Wallace Karia, President of TFF, Brother Antonio, nice to see you. General Secretary, Mr. Wallace, Mr. Wilfred Kidao. The good thing about our top leaders of TFF, they all start with a W. Yeah, so, and everyone who is here, good morning. Sasa hii mic inanichanganya. Mimi naomba niseme sababu tatizo langu ni kubwa. Naomba niseme bila mic. Na wote mliopo hapa, habari za asubuhi. Mnanisikia sio? Sasa jamaa zangu wameniziba siwaoni. Vijana wadogo mnanisikia? Mambo? How are you? Wangapi wanajua Kiswahili? Wote. Wangapi wanajua Kiingereza? Wote. Safi kabisa. Mheshimiwa Rais, Antonio na timu kutoka FIFA na wote tulioko hapa, nimefurahi sana kuwa hapa leo kushuhudia programu hii muhimu. Kwetu sisi hii ni programu ya kimkakati. Ni programu ya kimkakati kwa sababu nchi yetu inapita kwenye kipindi ambacho tumeamua kuwekeza kwa nguvu nyingi kwenye michezo. Na huwezi kuwekeza kwenye michezo kama hutoanza na kutengeneza wanamichezo kutoka kwenye ngazi ya chini. Kwa hivyo kutokana na hilo nichukue nafasi ya awali kabisa kwanza kuwapongeza TFF. Nawapongeza TFF kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Nawapongeza TFF kwa sababu mna mahusiano mazuri na shirikisho la kandanda duniani FIFA, lakini pia shirikisho la kandanda Afrika CAF. Mambo mazuri kama haya sisi tunaamini yanatengenezwa kwa mengi. Kwanza ni mifumo ya mpira iliyopo, lakini pili yanatengenezwa na uhusiano mzuri uliopo kati ya taasisi za ndani ya nchi yetu na taasisi za barani Afrika na za kimataifa kwa maana ya CAF na FIFA. Kwa hiyo nawashukuru sana Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu, nawapongeza sana kwa hizo jitihada mnazozifanya. Lakini upande wa pili ni washukuru wadau wote ambao wanaunga mkono jitihada hizi. Najua mmeleta wataalamu mbalimbali, wanakuja Tanzania, wanafanya kazi hapa, wanaendeleza vijana wetu na tunapata matokeo. Baada ya shukrani hizo, la pili, naomba kuwashukuru kwa programu hii mahususi ya mpira shuleni. Maana Kiswahili fasaha hakuna mashule, kuna shule. Nawashukuru kwa programu hii ya mpira shuleni. Nawapongeza sana, ni kitu muhimu sana. Tunavyo vipaji vingi kwenye shule zetu, vipaji ambavyo haviendelezwi kwa sababu hakuna programu maalum ya kuviendeleza. Matokeo yake vijana wetu wengi wanaoweza kushiriki kwenye michezo, wanaoweza kucheza mpira, hawachezi mpira kwa sababu hawajatambuliwa na hawajaendelezwa. Mheshimiwa Rais, natambua kupitia TFF pamoja na programu hii ya mpira shuleni, mna programu pia ya talent development ya kuendeleza vipaji ambayo mnafanya kazi kubwa na tayari mna vijana ambao mmewaweka kambini kule Tanga wanaendelea kufundishwa. Mheshimiwa Rais, tunawapongeza sana. Nchi yetu tutakuwa wenyeji wa AFCON mwaka 2027. Tunahitaji kujiandaa kwa mambo mengi, lakini jambo kubwa kuliko yote ni la kuandaa wachezaji, kuandaa timu yetu ya taifa. Sasa mwaka 2027 malengo yetu pamoja na kushiriki AFCON na kuwa wenyeji wa AFCON Tanzania, tunataka iwe ndio ukurasa mpya wa mpira kwa Tanzania. Tutoke hapo tukiwa tuna mifumo mizuri ya kutengeneza wachezaji. Tutoke hapo tukiwa tuna wachezaji tulioanza kuwatengeneza na watakaotumika na watakaoendelea kutumika kwenye mashindano mbalimbali, kwenye timu mbalimbali zitakazoshiriki kwa niaba ya nchi yetu na kwa wanamichezo wetu watakaokwenda nje ya nchi. Kwa hivyo hii ni safari muhimu tunayoifanya kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pamoja na kuwapongeza vijana hawa, niwapongeze na wale walioko kule nyuma. Nimeambiwa hawa sasa ndio watakwenda kufanya kazi ya kupika vijana huko mikoani. Mmepewa dhamana kubwa. Nchi hii ina watu zaidi ya milioni 61. Nyinyi ndio mmebeba kwenye eneo la mpira, mmebeba dhamana ya kwenda kutengeneza wachezaji weledi. Tulikotoka nchi yetu na sehemu nyingi duniani tumekuwa na mpira wa vipaji. Mpira wa vipaji sawa, tunaukubali, lakini siku hizi mpira ni taaluma. Nendeni mkafundishe vile vipaji vilivyoko mikoani, mkavitengenezee taaluma ya mpira. Hatutaki kuwa na mchezaji anayejua kucheza mpira afu akiingia uwanjani ndani ya dakika 5 amepigwa kadi nyekundu. Hana maana, hatusaidii, kwa sababu huyu hakutengenezwa Katika taaluma ya mpira mkawatengeneze watu vizuri, na ndio maana hapa mnafundishwa kutengeneza wanamichezo ambao matokeo ya wanamichezo wake yanatokana na maisha yake anayoishi, aina ya maisha anayoishi. Mnakwenda kutengeneza wanamichezo kwenye lifestyle ya watu ya Watanzania, na hilo ni jambo muhimu, mtu kujitambua kwamba yeye ni mwanamichezo na anatakiwa aishije kama mwanamichezo. Yeye ni mcheza mpira, anatakiwa aishije kama mcheza mpira. Naomba niwahakikishie, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kuwekeza kwenye michezo. Imedhamiria kuungana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha maeneo mbalimbali yanayotengeneza mwanamichezo, yanayoumba michezo yanawekwa vizuri. Na sisi wajibu wetu kama serikali ni kwenye miundombinu. Niko hapa kuwahakikishia kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amesema kuzungumza mdomoni imetosha. Sasa tunakwenda kwenye vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye hana mbambamba. Tunataka maendeleo ya michezo, ametuuliza jukumu la serikali ni nini? Tukamwambia la kwanza ambalo halina kupepesa macho ni miundombinu. Ameanza na miundombinu. Tumeanza ujenzi wa miundombinu. Tumetoka wiki iliyopita mimi na Mheshimiwa Rais na Katibu Mkuu tulikuwa Arusha. Kazi imeanza ya kujenga uwanja wa kisasa wa mpira wa Arusha utakaokuwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000. Utafuatiwa na uwanja wa mpira wa Dodoma utakaokuwa na wenyewe na uwezo wa kuchukua watu 30,000. Hivi viwanja vitajengwa kwa wakati unaofanana. Tunatarajia sisi tutakapokuwa tunamaliza na Arusha na Dodoma pia tuwe tumemaliza, ama tumalize baada ya muda mfupi unaofuata. Na haya yote yanawezekana. Lakini habari njema kwenu wote, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa kazi sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha miundombinu hii ya michezo inaonekana nchi nzima. Na niko hapa kuwaambia tayari tumeanza mchakato wa kujenga vituo vya sanaa na burudani na michezo katika mikoa yote ya Tanzania. Tutajenga vituo hivi kote ili watoto wetu mnaowafundisha kuanzia ngazi ya chini kwa programu hizi zinazoendeshwa na TFF wawe na mahali ambapo watatengenezwa vizuri kwa miundombinu inayofaa. Ukimtengeneza mwanamichezo vizuri halafu anakwenda kucheza kwenye uwanja wenye kichuguu, hawezi kuwa bora. Sasa Mheshimiwa Rais anataka huko tutoke, na sisi hiyo safari tumeanza kuzungumza na wadau mbalimbali, na tumuombee heri Mheshimiwa Rais, tumuombee afya njema, aendelee kubaki kwenye malengo yake. Atakapokuwa anamaliza kipindi chake cha uongozi, tuwe tumemwaga miundombinu ya michezo nchi nzima, na Watanzania watamkumbuka kwamba katika michezo kuna mwamba mmoja anaitwa Samia Suluhu Hassan, aliwahi kupita kwenye hii nchi, aliacha maneno pembeni, akaenda kwenye vitendo, akajenga vituo nchi nzima. Hili jambo linawezekana. Sasa na nyinyi fanyeni kazi kubwa ya kuhakikisha hawa vijana mnawatengeneza vizuri. Hatutaki sasa tumewekeza mabilioni ya pesa mikoani kutengeneza vituo vya michezo na burudani, alafu mkoa mzima hauna mwanamichezo hata mmoja ambaye yuko kitaifa, kimataifa. Tunataka itakapofika hapo, ukienda Uingereza pale kwenye timu za Uingereza, yani hamna umekosa sana, umewapata 10 wanaotoka Tanzania. Sio kila siku hapa tunaimba tu Mbwana Samatta, Kevin John, watatu wangapi tu. Tunataka wawe wengi iwezekanavyo. Sawa jamani? Na hili jambo linafanyeje? Linawezekana. Na waombeni tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na sisi kuanzia sasa hatutalala. Hatuwezi kuacha hizi jitihada nzuri zikapotea bila sababu. Mheshimiwa Rais, nikianza kuzungumza hapa yako mengi sana. Hapa mlipo Benjamin Mkapa, hapo nyuma tunajenga recreation center. Kazi inaendelea. Huyu mkandarasi anayejenga hapa anajenga na hapo. Pale tunajenga viwanja viwili vya mpira, tunajenga bwawa swimming pool, bwawa la kuogelea lile Olympic standard. Tunajenga indoor stadium, mtakuwa na basket, mtakuwa mna futsal, mtakuwa mna netball, na kila kitu. Tunajenga Dar es Salaam na Dodoma kwa wakati mmoja. Baada ya hapo tunakwenda kujenga vituo mikoani. Na waombeni ndugu zangu wa Tanzania, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumsupport, tumtie moyo ili ahakikishe hizi ndoto zake zote zinakamilika. Na hili jambo linawezekana. Mheshimiwa Rais, mimi naomba nirudie kukushukuru. Kukushukuru kwa namna tunavyofanya kazi pamoja. Nataka niwaambie ndugu zangu, sio nchi zote unaweza kukuta shirikisho la soka liko pamoja namna hii na serikali. Haya mambo unayakuta Tanzania tu. Yaani ukienda nchi zingine unakuta FA wanazungumza la kwao, serikali inazungumza la kwao, na mnasikia kila siku mara FIFA wanatoa onyo, mara CAF wanafanya hivi. Hapa Tanzania hakuna maonyo, hakuna kufungiwa kwa sababu tunafanya kazi pamoja.
Naomba Mheshimiwa Rais tuendelee kufanya kazi pamoja, na hiki ni kitu muhimu. Haya yote yatafanikiwa kama sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja. And I also take this opportunity to thank you so much, you guys from FIFA, from CAF. We really welcome you and we are ready to work with you very closely. Anything that you think we can do, we are ready to do. You just tell us that please, you tell the president, please, we need the government to do 1, 2, 3, 4 so that we can achieve 1, 2, 3, 4, 5. We will be ready to do that, okay? And I hope you enjoy your time in Tanzania, right? You can also speak Swahili. These guys can teach you Swahili. Asante sana. Basi jamani, nilikuwa naongea Kikinga kidogo, na washukuruni sana. Mungu awabariki sana. Na sasa baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba programu hii ya mpira shuleni imefunguliwa rasmi. Thank you so much.